Timu za uokoaji nchini India zinaendelea kuwatafuta watu 102 waliotoweka kufuatia mafuriko baada ya bahari iliyojaa barafu kupasuka. Watu 10 wamethibitishwa kufariki. Mafuriko mabaya kutokana na mawe ya barafu kupasuka yamekuwa yakitokea kila mara kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha joto duniani inayopelekea barafu kuyeyuka. Wanasayansi wameonya kwamba huenda ikatokea hatari kubwa katika milima ya Himalaya.
Sande, nenda kwenye kuoa.
Mkurugenzi wa mamlaka ya kukabiliana na majanga nchini India, Prabhakar Rai, amethibitisha vifo vya watu 10 na 102 hawajulikani walipo, siku moja baada ya ukuta wa maji kupasuka mawe na barafu na kusababisha mafuriko chini ya milima kaskazini mashariki mwa India. Maafisa wamesema kwamba barabara zimeharibiwa sana na daraja 14 kusombwa. Maria,
Shukran sana Kenny.
karibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.